Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Sheikh Abdalla Katoto. Kama ilivyo ada, leo ninawaletea somo la saba, Baitu Khumra. Hii beti inahusiana na masuala ya ndoa, masuala ya mahaba kiujumla. Shida imekuwa kubwa sana kwa watu kwa sababu tu ni kwamba ya kuto kufahamu hii Baitu Khumra, hii beti ya ndoa, madhara yake yapoje pale ambapo inapokuwa imepigwa, pale ambapo yuhibbu nnasi fasrun iradatu sha'b. Watu wanapenda kutenganisha mapenzi ya watu, wanapenda sana wanapoona kwamba fulani na fulani wanapendana, wanachokifanya wao kutuma kiumbe cha kwenda kuwatenganisha wale. Kwa hiyo sasa ni kwamba watu wengi wamekuwa katika mahusiano kwa kipindi kirefu sana, lakini baada ya muda unakuta wale watu wamekuwa mutafarikuna, wamekuwa wametengana. Ukija ukiangalia hata sababu hakuna, ni kwamba watu wabaya, yuhibbu nnasu iradatu fasl iradatuna alaihi, ni kwamba watu wabaya walichokifanya ni kuwatenganisha tu ili msiwe pamoja. Sasa hii watu wengi imekuwa ikiwaumiza watu wengi sana, wamekuwa wakipata tabu na hii Baitu Khumra, hii beti ya mahaba, beti ya mapenzi. Unakuta mtu anamtaka mtu, anampenda mtu. Idha raaita alhabba yatadhillu liman tuhibbu zid alaihi. Yule ambaye unaona kuwa huyu ananipenda na mimi nampenda, hakikisha kwamba unamkamata, hakikisha kwamba unamuomba Mwenyezi Mungu, huyu niliye naye mimi akae atulie na mimi, asiwe mtu ambaye wa kutangatanga. Kwa sababu gani? Kwa sababu laisa zawajun muthalia, laisa mahabbatun muthalia, ni kwamba hakuna ndoa isokuwa na misukosuko, hakuna mahaba yasokuwa na misukosuko. Kila mahaba, kila ndoa, kila mahusiano haya huwa yanakuwa na misukosuko. Kwa hiyo ni kwamba lazima uhakikishe kuwa unamdhibiti mwenza wako kwa dua, visomo, si kwa ubaya. Unachokifanya wewe ni mahaba, wa alqaitu alaika mahabbatan minni. Mahaba yapo yameumbwa, kwa unachokifanya unamdhibiti. Yuhibbunahum kahubillah walladhina amanu ashaddu hubba lillahi. Unachokifanya wewe ni kumdhibiti tu mpenzi wako, si kwa ubaya, kwa wema. Aidha huyu mimi aje anioe, niwe naye, tupate watoto, tupate mji wetu, tuzeeke tukiwa katika mahusiano. Nimechoka kutangatanga. Siku hizi imekuwa watu wanatanga, wanakwenda resi, wako spidi, lakini ni kwamba si kwa kufanya vile kwamba wanapenda, isipokuwa hawajampata mtu ambaye mwenye mahaba ya dhati ya kuweza kumtuliza chini. Lakini kama anapata mtu mwenye mahaba ya dhati ya kuweza kumtuliza chini, yule mtu hawezi akatangatanga huko, hawezi akafanya mambo ambayo sio, hawezi akawadhalilisha familia yake huko, kwenda kujiuza, kwenda kufanya nini. Ni kwa sababu tu ni kwamba hajampata mwenza, analia. Laisa mahabbatun muthalia, laisa zawajun muthalia. Sasa basi, kitu ambacho unachotakiwa kukifanya yule ambaye alikuwa katika ndoa na huyu ambaye asiokuwa katika ndoa, kwa sababu yuhibbu nnasu fasru iradatun sha'bu, ni kwamba watu wapo kazi yao kutia watu nuksi, kuwapiga watu, kuwatenganisha katika mahusiano, kuwafunga katika baitu khumra. Hiyo ndio iko hivyo. Walakini biidhnillahi, biidhnillahi, biidhnillahi la yarudu alqadra illa duai, ni kwamba dua ndiyo ambayo ya inaweza kufungua kwa kila ambacho utakachokuwa ukikitaka biidhnillahi, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu.